Kaimu katibu tawala mkoa, wajumbe wa kamati ya ulinzi wa usalama mkoa, Mheshimiwa DC wilaya Mbozi na Mheshimiwa Dasi wilaya Mbozi, na ndugu waandishi wa habari, habari za asubuhi. TAKUKURU tupo hapa leo ofisi ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa Rais na Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli alituagiza kuwasaidia wananchi wa Tanzania kuhusiana na mikopo umiza. Kwa hiyo mkoa wa Songwe tumeendelea kutekeleza agizo hilo kwa kuipa operation hii kama ni operation tokomeza mikopo umiza. Tumeweza kuokoa fedha shilingi milioni 15 katika operation hii katika kipindi cha mwezi Julai na mwezi Agasti, milioni 15. Milioni 5 tuliziokoa, alikuwa anadaiwa mwalimu mmoja anaitwa Lea Meshaki Masaba. Huyu ni mwalimu wa shule ya sekondari Nakululu wilayani Ileje. Alikuwa anadaiwa, alikopa shilingi milioni 1 kwa Maboto Enterprises, ni kampuni ya kukopesha tawi la Ileje, milioni 1, akawa anadaiwa milioni 5. Kwa hiyo tulipata habari zile, tuliwasiliana na kampuni ile, wameweza kumfutia mkopo ule, wakamwandikia barua, mkopo ule umefutwa. Kwa mwalimu yule tumemsaidia kuokoa zile milioni 5 asilipe. Mwingine ni mzee Aston Nzunda. Mzee Aston Nzunda nimekuja naye hapa leo, ni huyu mzee mnayemuona hapa. Nzunda ni mkazi wa Mbozi Mission na ni mstaafu. Alikuwa anafanya kazi idara ya elimu wilaya ya Momba, amestaafu. Baada ya kustaafu, alikuwa na mafao yake yanachelewa kidogo, akaona maisha kidogo yanayumba, akaenda kukopa shilingi milioni 8,600,000 kwa kampuni inaitwa Tai Crediting Company ya wilayani Mbozi, milioni 8,600,000. Alipopata pensheni yake wakamdai milioni 25. Milioni 25, utakuta hapo riba ni kubwa sana. Kwa hiyo tuliweza kuwafuatilia hawa Tai Crediting Company Limited na kuwataka wamrejeshee huyu mzee fedha, na tulipopiga interest ya mkopo ule tukaona anastahili kulipwa milioni 10, kurejeshewa milioni 10, na wale walikubali kurejesha milioni 10 zile, lakini wameshalipa milioni 7, milioni 3 zingine wameahidi wataleta baada ya wiki 2. Tutaendelea kuwafuatilia. Nikaona ni vyema tuliseme hili kwenu waandishi wa habari, ili mtupelekee taarifa hizi kwa wananchi wale ambao pia wameathirika kwa namna moja au nyingine na hii mikopo umiza, ili waweze kuleta taarifa, tuendelee kuwafuatilia ili tutimize ahadi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo katika milioni 7 hizi bado milioni 3 ambazo wameahidi kuzileta baada ya wiki 2. Tunaahidi tutaendelea kuwafuatilia na tutamkabidhi milioni 3 zake mzee kumalizia ile deni. Naomba kuwasilisha.
Sawa sawa. Nichukue nafasi hii kukukabidhi pesa zako kwanza. Sasa nitakupa nafasi ukae vizuri uzihesabu mwenyewe.
Nini kuhusiana na watu ambao wamefungwa?
Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana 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 chombo chetu maarufu mahiri kinachofanya kazi sasa hivi vizuri sana katika nchi yetu TAKUKURU. Nawapongeza kwa kazi nzuri walioifanya ya kuweza kuokoa fedha za huyu Mtanzania mwenzetu mstaafu ambaye alikutana na vishoka wa ukopeshaji ambao sasa hivi wamejaa sana kwenye maeneo yetu ya nchi yetu ya Tanzania na hata hapa mkoani kwetu Songwe kama tunavyoshuhudia. Mimi kama mkuu wa mkoa nimeshapata malalamiko mengi kutoka kwa wananchi kama mara mbili tatu hivi kutoka kwa wananchi mbalimbali kutapeliwa na hawa wakopeshaji vishoka. Na mara zote hata taarifa aliyokuwa naitoa kamanda wa TAKUKURU ni kweli kabisa wananchi hao walinijulisha, nikawapa kazi hiyo, na bado kuna kazi zingine wanazifanyia za namna hii ili wananchi hao waliotapeliwa waweze kurejeshewa fedha zao. Kwa kweli mimi kama mwakilishi wa rais kwenye mkoa huu na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, katika vitu ambavyo vinamkera sana ni wananchi wanyonge kudhulumiwa haki zao au kutopata haki zao zinazostahili. Hili ni jambo ambalo mara nyingi analisisitiza na sisi tulioteuliwa na yeye lazima tulisimamie kwa nguvu zote. Hili jambo ni baya, na mimi niwaombe wananchi wa mkoa wa Songwe, hasa wastaafu ndio wanaoonewa sana, wastaafu walioko mkoa wa Songwe, kama kuna mtu ameingia kwenye mtego hii, basi aje atoe taarifa kwetu ili sisi tuweze kumsaidia haki yake iweze kurejeshwa. Haya ni maagizo ya Mheshimiwa Rais na sisi tuna wajibu wa kuyasimamia na kuyatekeleza. Kwa hiyo nivitake na vyombo halali vile vya ukopeshaji na mabenki wanaohusika na kukopesha ili kuepusha na kupunguza matatizo wanayopata Watanzania wenzetu hasa wastaafu ya kutapeliwa, basi wafike maeneo mbalimbali ya mkoa wetu, maeneo mbalimbali ya vijiji vyetu kutoa elimu namna gani mwananchi anaweza kakopa na akalipa mkopo wake kwa njia salama kabisa. Hii itatusaidia sana wananchi wetu wasitapeliwe. Kwa hiyo vyombo vinavyokopesha, wale ambao wamesajiliwa na Benki Kuu, wamesajiliwa na Wizara ya Viwanda na Biashara, wale ndio wanaohusika na kukopesha. Wengine wote ambao hawako katika haya makundi mawili ni matapeli. Wananchi wasiwape nafasi ya kuwasikiliza wala kufanya nao biashara au mikataba ya aina yoyote ile. La mwisho niwatake TAKUKURU kuongeza spidi kwenye hili pia. Kero ziko nyingi, kwa hiyo muongeze spidi pindi wananchi wetu wanapopata matatizo kama haya, basi kazi zifanyike kwa haraka ili mwananchi aweze kurejeshewa pesa yake na kuendelea na maisha yake kama kawaida.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri anayoifanya kwa ajili ya kuweza kututetea sisi Watanzania wanyonge. Pia nikushukuru mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya kwa ajili ya kumsaidia Rais kuhakikisha kwamba majukumu yale ambayo maagizo yale ambayo ameyatoa yanatekelezwa na mmeweza kutusaidia sisi Watanzania wanyonge. Lakini pia ni shukuru TAKUKURU kwa kazi nzuri wanayoifanya. Nadhani mfano ni katika kazi hii ya kwangu. Kweli nilikuwa na matatizo hayo, nimeenda wamenisaidia. Nashukuru sana.